Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, niambie maendeleo yako. Ikiwa sasa ni wiki moja umemaliza katika maombi, unajisikiaje?
Najisikia vizuri
Ndio.
sio kama sio, yani najisikia vizuri.
Kwa ujumla. Kukaa unaweza kaa vizuri. Okay, kugeuka kitandani unageuka mwenyewe saizi. Na mguu kunyoosha, hebu nyoosha mguu tuone kidogo, watu waone kidogo. Hebu angalia mguu. Huu mguu sasa hivi unatikisika na unajaribu kunyoosha, si ndio? Unaona unanyoka huu mguu. Jaribu tena, nyoka, unanyoka kabisa, unanyoka. Unanyoka. Unanyoka, nyoka, nyosha, nyosha, nyosha tu. Jitahidi, yes, yes, safi kabisa. Tunamshukuru Mungu. Wakati umekuja mguu ulikuwaje?
Nimelegea,
Haufanyi kazi. Au kazi hata huko. Lakini sasa hivi ukisikia viungo vyako, mawasiliano kwenye viungo unasikiaje?
miguu inawasiliana.
Miguu inawasiliana. Hata ukifinywa huku kidogo, ukiumwa na mbu, huwa unasikia. Nani, hebu tunaomba stuli hapo, akia kwenye stuli tuone sasa. Naomba stuli. Sawa. Kwa sababu ulikuwa ukikaa kiuno kinauma njanja njanja njanja. Tuone kiuno chako kama kimekaza. Tunaelewana? Sawa, na kusupport kidogo. Najua support kubwa nayo weweka breki. Gari yako yaamka sasa. Tuone maendeleo vizuri. Amka kwa miguu yako pia safi kabisa. Kaa vizuri. Kaa vizuri sasa, peleka gari huko. Kaa vizuri. Umekaa vizuri? Vizuri. Aha. Fanya hivi. Nyosha hivi mkono. Safi kabisa. Haya, shusha. Nyosha tena. Shusha. Inama mbele. Ukinama unasikiaje? Panauma. Bado panauma hapa. Ila ukiinuka.
Hapaumi nikikaa hivi.
Je, ulikuwa unaweza kufanya hivyo?
Nilikuwa siwezi kufanya hivi.
Ulikuwa uwezi kufanya hivyo?
Nilikuwa nikishuka hivi, nashuka hivyo hivyo mpaka nisapotiwe nipandishwe.
Ndio. Mpaka uitwe mtu akupandishe. Yaani ulikuwa huwezi kukaa kabisa hivi.
Nilikuwa siwezi kukaa hivi.
Na ulikuwa ukibebwa, unasikia viungo vimegawanyika gawanyika. Vilikuwa viungo vilikuwa vinakuwaje?
Kwa cha chini hichi chochote kiwe kimegawanyika.
Sasa hivi unasikiaje kiuno?
Lakini sasa hivi nasikia kiuno kimekaza na nasikia mawasiliano kwenye miguu inakaza, inarudi kwenye hali yake.
Ndio. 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 Uponyaji unaendelea, sawa? Utapona kabisa. Na tunaomba Mungu kabla ya Pasaka huo unatembea vizuri kabisa. Tunaelewana? Kwa sababu tunaona maendeleo mazuri, ingawa na hali uliokuja nayo sasa, ndani ya wiki moja Mungu katenda miujiza. Mguu huo unaweza ukausogeza vizuri japo kwa shida, ila miguu yote inatikisika, vidole vinatikisika, kuonyesha kwamba mwili una nini? Unapokea mawasiliano sasa hivi. Ukaa sasa hivi hata kwenye pikipiki kidogo unaweza kukaa hata peke yako.
Bila kusapotiwa.
Bila kusapotiwa. Haya. Nyosha tena, jaribu kusogeza mguu. Jana nataka usogeze mguu hapo ulipo, usogeze hapa tu kidogo. Yes, yes, safi kabisa. Safi kabisa. Sogeza tena. Safi kabisa. Yes, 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 yes. Yes, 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 safi kabisa. Maendeleo mazuri, tunamshukuru Mungu. Sawa? Tuendelee kusali daima na Mungu atatenda kitu juu yako na utapona mara moja. Tunaelewana? Hiyo nguvu inakatika, kamba zinakatika, na uponyaji unaingia. Kila stage Mungu anafanya kazi, sawa?
Utapona. Mungu anajua kwa nini unapona kwa utaratibu huu. Tunaelewana? Kuna mwingine anaweza akapona hapo hapo akatembea, lakini mwingine anapona kwa nini? Kwa awamu. Sawa? Unamwona Foto? Huyu binti huyu, Foto njoo. Geuka hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Itikia. Tumsifu Yesu Kristo. Itikia. Itikia basi.
Mbele amina baba.
Huyu alikuwa hawezi kufanyaje? Kuongea, ila alikuwa anaweza kuongea peke yake huku akiwa amekaa kama chizi chizi. Tunaelewana? Kusali hapa alikuwa akiingia kusali hapa ni viboko, mnatandikana, mnaumana mikono. Lakini sasa hivi anaingia kusali peke yake. Na sasa hivi hata kutoa sauti yake anatoa. Eti kwa ajili ya mateso makali ya matakatifu ya Yesu, itikia kwa mbio kwa nguvu. Kwa ajili ya mateso makali matakatifu ya Yesu, toa sauti kwa nguvu. Kwa ajili ya mateso makali matakatifu ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali matakatifu ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali matakatifu ya Yesu. Amepiga hatua kubwa. Tunaelewana? Na sasa mwezi ujao anamaliza yeye mwaka mzima hapa. Tunaye kwenye maombi, anamaliza mwaka mzima. Na Mungu anazidi kumfungua. Na zaidi ya hapo alikuwa ni zaidi ya miaka 10 anaumwa.
Alianza na miaka 5, sasa na
Alianza na miaka 5, sasa hivi ana 14. Kwa hiyo ameugua miaka 9.
11.
Ameugua miaka 9. Sasa hivi Mungu amemjalia angalau mnaweza mkazungumza naye na anaweza akasali akaendelea vizuri, sawa? Kwa hiyo naye kwa stage uliofikia ni tumaini jipya kabisa. Unatembea vizuri, Mungu akijalia kabla ya Pasaka ni mzima.
Piga huo msosi.
Sawa?
Usali lakini.
Hapo sasa hivi unaweza kukaa kwa muda wa kutosha, si ndio?
Sali ndo ule.
Piga teke basi tuone kama unaweza.
Sali.
Wow, sawa kabisa.
Ona fanya hivi. Kwa jina la Baba.
Tena piga teke. Umeona, unaona, unaona? Stage nzuri, sawa? Inawezekana hata leo jioni ukafanyaje? Ukatembea, sawa? Wakati wote Mungu atakapoamua unatembea, kwa sababu tayari yule muovu ana mamlaka juu yako tena. Tunaelewana? Pole sana. Madaktari KCMC kwa sababu wanakupa zoezi wala usikii chochote. Sasa kama kuna nguvu zingine ni tofauti, sawa? Mpaka Mungu aingilie kati. Kuna mambo ambayo madaktari wanafanya, lakini pale wanaposhindwa basi ni wakati wa kumwomba Mungu aingilie kati, sawa? Kuwa na amani. Wewe umefanyaje? Umepona. Umefanyaje? Umepona kabisa. Sasa hivi unaweza kukaa kwenye kiti ukaongea kwa amani. Unaweza ukasikia mbu akikung'ata vizuri, Mtu akikugonga ka kidole unasikia maumivu, Ukilala unaweza ukageuka sasa hivi, na ulikuwa unageuzwa, ulikuwa unageuzwa. Ulikuwa unageuzwa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, ni hatua nzuri. Unaelewana? Tuombe Mungu kabla ya Pasaka. Ufanyeje?
Nishapona.
Uwe umeshapona kabisa. Sawa? Urudi shule kwa wakati kabisa bila kuathiri maendeleo yako. Unaelewana? Tumshukuru Mungu katika yote. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Baba Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya Esther, tunakushukuru kwa ajili ya maendeleo yake, tunakushukuru kwa kila jambo jema Mwenyezi Mungu unalotenda juu yake, maana sifa na utukufu ni kwako juu mbinguni. Ni kwa jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Mungu Mwenyezi akubariki daima na upone haraka. Sawa?